Manchester United dhidi ya PSG, Paris Saint-Germain. Mimi naitwa Somba Martin Damian, Richard Alex, tuko hapa walau kwa uchache tukupe kile ambacho tumekuandalia. Nyota 149 nyota 10 alama ya reli beti, ukipitia mfumo wapo, hata kama hauna salio katika simu yako unaweza ukapata namna ambavyo huduma za Meridianbet kwa upande wa kubeti zinavyofanyika. Lakini www.meridianbet.co.tz unaweza ukabeti kupitia mtandao. Tuanzie kwa uchache tu mchezo utakavyokuwa, game ya kwanza ama katika msimu huu sasa kwa upande wa UEFA, Manchester United Paris Saint-Germain.
Yeah. Usiku wa mbugani umerudi, usiku wa kwenda kuangalia wanyama bora, wanyama wenye mvuto. Manchester United wanambeza sawa, anaenda kucheza na PSG, ila ni marufuku kusema Manchester midomoni kwa PSG kutokana na Manchester alichokifanya kwenye Champions League. PSG bado ni mtoto mdogo, kwa hiyo PSG ni mdomoni kwa Manchester United, hata kama PSG ni bora kumzidi Manchester United kwa sasa. Man U inaenda bila beki wake, beki la dunia Harry Maguire. Man U inaenda bila Eric Bailly kwenye beki, Rojo anakosekana pia. Kwa hiyo maana yake ana option ya kucheza na Tuanzebe pamoja na Victor Lindelof. Unamkosa mkongwe Edinson Cavani ambaye anaingia kwenye squad, anakosekana. Kwa hiyo ni Man U ambayo Solskjaer inabidi achange karata zake vizuri kwenye defense kwa sababu anawakosa hao watu, na sasa kigumu zaidi anakutana na PSG ambayo ni bora pia kwenye kushambulia. Unapoangalia Mbappe, Neymar na Angel Di Maria kama ataanza, naona kama Tuchel anamweka nje, anampeleka sasa kwa mechi za UEFA anaanzaga mara nyingi Sarabia, ila akianza kuingia Di Maria leo utaona Manchester ina kazi ya kujibu. Ila pia naenda kuangalia uwezo wa PSG, pia inawakosa Juan Bernat na Keller pembeni, Mjerumani yule. Ukiangalia PSG wanafunga sana magoli, ila magoli yao mengi yanaanzia kwa beki zao mbili. Wanawakosa aina ya ushambuliaji. Kwangu mimi na Chaopti naona tu kama Ole akiamua kucheza counter attack, amintroduce Luke Shaw kwenye back 3, acheze na Luke Shaw pamoja na Tuanzebe pamoja na Victor Lindelof, Telles akae kwenye mbavu moja, kulia huko akae Victor Lindelof, akae nani Wan-Bissaka, katikati aende na Paul Pogba pamoja na Scott McTominay, Greenwood, Bruno nyuma juu yao, Greenwood, Rashford anaweza akapata matokeo kwa sababu PSG nao sio wazuri kwenye kuzuia. Akicheza counter attack, tunakumbuka Man U alifanya comeback Ufaransa.
Sasa mbona unafanya Manchester kama waonekane underdog?
Kwa fomu walikuwa nao PSG, yani huwezi kukataa timu ambayo ina Neymar ina Mbappe, kuwazuia ni ngumu. Kwa hiyo Manchester alionekana underdog akiwa Ufaransa na alifanya maajabu kule kule Ufaransa. Kwa hiyo akiwa na discipline, na ninachotaka Manchester ina discipline kwa PSG, ingawa yeye ndo mkubwa. Akiwa na discipline, mpira una matokeo mengi, anaweza akamsupply kwa sababu PSG wenyewe kulikuwa kuna mashabiki wanaruhusiwa kuingia uwanjani. Mashabiki wangetamani kwenda kuiona game ya PSG na Manchester, hasa kuiona Manchester United, kwa sababu halipingiki Manchester United ni timu ya Kiingereza, ila ndio timu yenye mashabiki wengi nyuma ya Madrid na Barcelona duniani. Na kwa rate ya mitandao Madrid namba 1, Barcelona namba 2. Kwa rate ya uhalisia Madrid namba 1, Man U namba 2. Sio, unanielewa? Kwa mitandaoni followers wengi Barcelona ni namba 2, ila kwenye watu uhalisia Manchester ni namba 2 duniani.
Vice versa is true.
Kwa hiyo ana mashabiki wengi duniani. Kwa hiyo wakina Rashford wanajua wana mzigo kiasi gani wa kubeba. Kwa hiyo Manchester United akijikaza, ni watu tunamwongelea sana Man U, akijikaza anaweza akapata kitu ndani ya PSG. PSG kuzuia sio wazuri.
Katika idadi hiyo nyingi ya mashabiki wa Manchester, wewe umo?
Kwa ni mashabiki wa Manchester, mimi ni mshabiki wa Manchester Jiji. Kwa sababu kuna Guardiola.
Bwana basi. Richard, kwa uchache tu, Manchester inaenda kukumbana na PSG, lakini PSG wana kisasi na wao wanataka kuonesha kwamba ilikuwa bahati mbaya tu ile kupigwa.
Naam. Ile kupigwa.
Lakini Manchester hii ambayo pia inakosa baadhi ya nyota yake ambao wamewauza, wengine wameondoka, nikiwa nazungumzia walioondoka, wengine wa majeruhi. Hautoacha kulitaja jina la aliondoka ambaye alishangaza watu, Romelu.
Nadhani kwa PSG akiwa nyumbani Parc des Princes, nadhani kwenye mechi hii kama unavyosema ni mechi ya kisasi kwamba hatakubali tena kupoteza. Akiwa una Mbappe on form na Neymar on form na Di Maria on form, nadhani hapo unachosubiri ni matokeo tu. Husubiri kitu kingine kwa sababu umeinvest pesa nyingi kwenye mpira, sasa unataka ikulipe kwa matokeo. Of course huwezi kubeza Manchester United kwamba haijaweka pesa nyingi. Na of course Manchester United kweli ukiangalia form yao ya sasa baada ya game ya Newcastle unaona wamerudi.
Kwa sababu unaona kabisa Bruno Fernandes yuko on form, unaona Rashford, Captain Bruno, unaona Rashford wanataka wamweke kati lakini yeye mwenyewe ana prefer kutokea pembeni.
Captain Bruno.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Manchester United wanajitahidi kurudi kwenye form yao. Of course na Ole Gunnar naye anajitahidi kutengeneza vijana wake kwamba apate morali kwamba tunaenda kukutana na PSG, tulimfunga game iliyopita. Sasa tunaenda kukutana naye tena pale pale tulipomfunga. Tunaenda tukatafute kitu ambacho tulikifanya kwenye msimu uliopita, sasa tukakifanya na sasa hivi. Kwa hiyo nadhani kwa PSG yeye mwenyewe tu ni kwamba aamue kama anaamua kunyoa au kusuka, lakini kwa United hiyo game kwao ni ngumu kwa sababu uchochoro wa golini pale kwa Lindelof na Maguire unaweza ukaigharimu pia Manchester United.
Solskjaer Champions League huaga anatumiaga mbinu zipi kwa mara kwa mara ukiachana na EPL?
Nadhani Solskjaer kwa sababu anaenda jeshi lake ni lile zaidi, anamkosa Maguire na Cavani. Jeshi lake linategemea nini lile. Kwa hiyo inategemea tu ni pale kati anamweka nani, kwa sababu Lindelof tunamjua yupo, hasa anamweka nani asimame naye pale pembeni.
Na Bailly.
Alafu huku pembeni nadhani kikosi kinategemea kinaweza kuwa kile kile kwa sababu sijaona kama kuna mtu mwingine amuintroduce kwenye mechi za EPL ambayo labda amesha deliver ile form ambayo tunaiweza tukaiona ambaye anaweza akacheza na PSG. Unajua UEFA ni mashindano makubwa. Kwa hiyo huwezi ukamuintroduce mtu kwenye mechi kama hiyo ya PSG. Kwa hiyo nadhani inategemea tu ni kwamba form ambayo aliyokuwa nayo kwenye ligi ndo wale wale. Kama kutakuwa ni ingizo ni kama ile tu la Maguire, atajitahidi kutafuta mbadala wake ili aweze kwenda na form ile ile.
Je, tutegemee Manchester United wakishangaza dunia kwa mara nyingine? Mimi sitaki kuwa upande wa PSG wala kuwa upande wa Manchester United. Na kukumbusha tu, wewe unayo nafasi ya kuweza kuishangaza dunia kupitia nyota 149 nyota 10 alama reli kwa kubeti. Endapo ukipata pesa itakuwa ni faida kwako, lakini pia na hata watu wako wa karibu, si mbaya tukagawizana na mimi Martin pamoja na Rich Alex. www.meridianbet.co.tz. Pia unaweza ukabeti humo mtandaoni kama una bando la kutosha. Naitwa Somba, nyuma ya kamera Isa Manoti. Bye bye.